Many a times in a democratic country with laws like Kenya, there are several correctional measures, one of them being conviction when found guilty of an offense. One's conviction will be determined by the nature of the offense he or she has committed. The big question is, when somebody is convicted, what is he or she subjected to while in the prison? During this year's 2023 Agricultural Society of Kenya Eldoret National Show, we meet Paul. Paul works with an organization known as Resources Oriented Development Initiatives, well known as RODI Kenya, in collaboration with the Kenya Prisons to rehabilitate and to transform inmates.
Naitwa Smi ama naitwa Paul, nafanya na RODI Kenya. RODI Kenya inamaanisha Resources Oriented Development Initiatives. So kazi yetu ambayo tunafanya sisi tushapatana na Kenya Prisons. Kazi yetu tunafanya mambo ya rehabilitation and transformation of inmates, ama wale wafungwa ambao wako kwa prison. Kazi yetu ni kuweza kuwabadiliza.
Through which ways does RODI Kenya transform and rehabilitate? Paul tells us that RODI Kenya provides training on agroecology and food security so that should one complete his or her sentence period, one is able to generate income through putting into practice the farming technique.
Tunapea mafunzo ambayo ya food security, mambo ya agroecology, agri trainings ambazo kuna techniques ambazo tunawapea mafunzo ambayo tunawapea ili wakitoka wajue mbinu ambayo wanaweza kugenerate income na wapate chakula, kwa sababu wakitoka wakienda kule nje, wakishapata chakula, wakishapata income, hakuna venye tena watarudi kwa jela.
These trainings also aim at reintegration of the inmates into the society, for there will be minimum chances of them being involved again in crime, but will be of help to the society.
So hiyo training ambayo tunawapea inasaidia kureintegrate huyu mfungwa kwa community yake. Wakati anaenda kwa community, ana skills, ana knowledge ya kutosha. Unaona community itaweza kumaccept ya kuona kwamba huyu mtu amekuwa mtu useful, amekuwa mtu productive, na sasa community inamkubali ya kwamba ni mtu mzuri.
RODI Kenya provides incentives and startup capitals to those who may be in need. They ensure follow-up on the inmates once they are released and give support whenever necessary.
Akienda nyumbani, RODI Kenya inamfuatilia, inaona ni wapi ambayo analemewa, ni resources gani ambazo yuko nazo. Kama ana resources za kutosha, then RODI Kenya inasema wewe uko na hizi resources na wacha tunaona hizi hauna. RODI Kenya inampa kitu ambacho tunaita startup capital kulingana na survey yenye imefanya, then anaanza kujiendeleza mwenyewe kulingana na interest yenye anahitaji.
One of the technologies RODI Kenya train is the Bokashi. This is a type of organic fertilizer that is made from organic materials and through fermentation. This takes 14 to 21 days to get ready for use in the farm.
Like now this bokashi. Bokashi ni mbolea ambayo inakuwa ready through fermentation. Fermentation, not decomposition. Just 14 to 21 days bokashi iko ready. Na material ambazo unahitaji tu kutumia ni zile locally available materials ambazo unazipata. Kwa mfano, unaweza shaga hii masagari ama msogoro unaitumia. Then kuna hii brands, unaweza pata wheat bran unaitumia ama rice germ unaitumia. Then kuna manure ambayo wakulima wengi wako na manure pia unaitumia. Then kuna topsoil ambayo tunaipata pia tunatumia. Kuna vumbi ya makaa tunaita charcoal dust unaitumia. Kuna ash ambayo pia inapatikana kwa urahisi unaitumia. Then tuko na mbali na ash, then tuko na unakuwa na yeast na then uwe na molasses. Na hizi vitu zote wakati wenye utaitumia utaona ya kwamba within 14 to 21 days bokashi yako iko ready. Like now this one iko inaiva na ni moto sana hata ukishika ndani. Very hot.
This technology will help the inmate once he or she is out of the prison to practice clean and affordable farming, as the fertilizer is cheaper compared to inorganic fertilizer that have to be brought from the agrovet.
Na hii ni mbinu mzuri ya kusaidia huyu mfungwa kumuonyesha kwamba when you go outside, wakati wenye unaenda kule nyumbani, si lazima utafute zile vitu expensive. You just use zile materials, zile vitu ambazo ziko cheap, then you just produce your food.
Another farming technique is a double dug bed. How is it done, or what are the advantages compared to the normal farming or the conventional farming?
This is a double dug bed. Bed ambayo ametumia mbinu ya double digging ama ame Lima chini, amechukua hiyo mbolea ya bokashi, amechanganya vizuri hapa ndani. Akishachanganya vizuri hapa ndani,
Paul tells us that it retains water for a long period of time and it can accommodate more plants compared to conventional farming, hence high productivity.
hiyo ndani wakati alilima chini vizuri, ndani ni kama basin, umechukua cotton wool, umeweka soil. Ukiweka maji inanyonya maji mengi zaidi huko ndani. So ikinyonya hivyo maji mengi, inamaanisha kwamba hii vitu utapanda kwa karibu karibu, kwa sababu hii mchanga iko loose, haicompete, roots zinaenda chini direct direct. So utaona hii space inatoa 3 times ya production ya zile produce ukikombea na conventional planting. Then wakati inashikana yenyewe ina form ile kitu tunaita living mulch. So ina suppress weeds, ina retain moisture hapo ndani.
An almost similar technique is the sunken bed. It is mostly used and serves best in dry areas which receive little to no rainfall during the drought, and this is how it is done.
Hii tunaita sunken bed. Hii pia inatumika wakati wa sehemu yenye haipati mvua ya mvua, haupati mvua ya kutosha, sehemu haipati mvua ya kutosha. Hii wakati unalima chini vizuri, unaweza lima chini vizuri, utoe topsoil uweke kando, subsoil unatoa unaweka kando. Ukishafanya hivyo, unaweza kuja na biomass, hata kama ni masagari hiyo unaweka kule chini, unatandika. Ukishatandika huko chini, then chukua topsoil na mbolea yako yenye umechanganya vizuri, weka chini. Then tandaza, uweke maji. Then kuja na mimea zako, panda, ukimaliza weka maji. Hii inafanya vizuri, ina retain maji kwa muda mrefu na mimea evaporation yake iko chini.
Another technique that isn't common to many is this known as vermiculture. It uses earthworms which produce vermi liquid fertilizer used as a foliar and for top dressing.
Hii vermiculture, hii tunatumia worms. Hii tunatumia worms. Unaona venye ziko mingi? Tunatumia hizi worms ambazo zinatupa kitu inaitwa vermi liquid fertilizer. Vermi liquid fertilizer, hii ndio fertilizer ambayo tunaitumia wakati wenye tunaweka kwa crops zetu as foliar feed, na pia tunaitumia kama top dressing. Na hii inapatikana, hizi vitu zenye nimeweka hapa, hizi ni kitchen waste. Hizi kitchen waste ndio chakula chake. Na wakati wenye hizi worms zinakula ama wadudu wanakula ya hizi kitchen waste, wana produce ile kitu tunaita waste products from their bodies. Then hizo waste product from their bodies, hizo excreta zake ziko rich in nutrients. Hiyo nutrients ambayo iko hapo, wakati tunaweka hapa, kwa sababu hizi vitu worms lazima ziwe in a moist place. Ukiweka maji hapa, hizo nutrients zote zinaenda kwa container pale. Ile container ndio sasa tunatumia kwa harvest hizi nutrients, then tutaitumia hizi nutrients then kwa mimea zetu as foliar feed na also as top dressing fertilizer.
Talking about food security, here's another life-saving technology. Paul has to say this about solar dry.
Na hii inatusaidia sana wakati wenye mkulima, wakati wenye ameproduce kama chakula chake. Kwa mfano unaweza kuwa umeproduce mboga na mboga ni mingi sana wakati huo na bei ya mboga iko chini. So kitu chenye utafanya kuliko kuuza kwa throwaway price, kitu chenye utafanya unatoa hizo mboga zako vizuri, unatengeneza, unaweka kwa solar dryer yako. Ikisha dry utazipack uweke. Wakati utataka kutumia then utatoa tu utumie, ama utatoa uuze ukitaka. Kuna kitu kingine kama fruits. Kwa mfano unaweza kuwa na mangoes ama fruits ziko kwa wingi like mangoes. Utakatakata vizuri uweke kwa solar dryer yako. Wakati wenye itakauka vizuri utapack uweke. Wakati utataka kutumia unaweza tengeneza juice. Kuna vitu zingine kama sweet potatoes, kama bananas. Pengine wakati huo ziko kwa wingi na bei si mzuri. So unakatakata vizuri uweke kwa solar dryer yako. Ukishaweka kwa solar dryer yako ikishakauka utaenda ushage, unaweza changanya na soya, millet, sorghum. Hiyo kitu sasa tunaita value addition. Then utauza kwa bei mzuri, bei ile ya juu.
This is known as a pyramid garden or urban farming because it is mainly used in urban areas where there is no enough land for conventional farming. This technology helps in space and water conservation and ensures maximum productivity.
Hii tunaita pyramid garden, pyramid gardening ama urban farming. Mara mingi utapata ya kwamba inatumika kwa sehemu za town na pia hata kwa ukiwa kwa boma lako unaweza design, unapanda varieties of your vegetables here. So unaweza panda kama ni kale, spinach, onions, kila kitu chenye utahitaji. Kwa hivyo inatusaidia sana hata kwa wale watu wenye wana shamba ndogo.
Ambao wanaona ya kwamba hawana mahali pa kuproduce food, still wanaweza tumia hii kwa kuproduce food, kwa sababu huwezi sema huna shamba. Ukipata hizi piramidi kama mbili tatu, hii chakula huwezi maliza, utakuwa unauza nyingine, kwa sababu ukiangalia hapa, hii ni ngapi? Hizi ni more than 200.
We visit Paul on the second day at the Kenya Prison stand, and today, what does he have for us? This type of farming, as you see, involves incorporation of different plants and animals in one space, and one depends on the other for survival, and it is called the integrated farming. We have kales, rabbit and fish, and this is how they live.
Hii inaitwa integrated farming. Vile nimeandika hapo, tumeandika hapo inaitwa integrated farming. Ni ile ukulima ambayo umechukua vitu tofauti umecombine kwa pamoja. Hapa tuko na kitchen garden hapa juu, na hii vile umeona si sukuma tu. Chukulia kwamba umeweka sukuma, spinach, vitunguu, nyanya na vitu zingine, umechanganya vitu vingi sana. Kuna garden hapa juu. Sasa hii garden inatoa zile, wakati una prune kwa hii garden, inatoa zile waste ambazo zitaweza kulisha, zitalisha kuku. Na hapa ni sungura. Hapa juu tumeona ni kitchen garden. So hizi kuku na sungura zitaweza kukula hizi waste ambazo zinatoka hapa. Na hizi wakati zinakula, kwa mfano sasa kuku ataweza kutoa zile droppings, ile chafu yake, waste yake itaingia kwa maji. Na chini tuko na samaki. Na hao samaki aina ya tilapia ambao wako chini, wakati kuku inatoa hizi droppings zake ama waste yake inaenda kwa maji, inatengeneza chakula ya samaki ambayo tunaita planktons, ambazo zitakuwa formed kule ndani, zitatoka kule ndani, zitakuwa kwa maji. Naye samaki atakula hiyo planktons, hiyo chakula yake. Samaki naye akishakula, si anatoa waste. Hiyo waste yake ile ya samaki yenye anatoa inatengeneza hiyo maji inakuwa na hizo nutrients. Hizo nutrients ambazo ziko huko ndani zimetokana na droppings na hiyo waste ya samaki. Hiyo maji inakuwa na nutrients, tunatoka tunamwagilia nini garden yetu hapa. Umeona hii ni garden. So tunamwagilia hii garden yetu hapa. Wakati wenye garden imepata hiyo maji, bado si sungura pia alikuwa anakula. Pia sungura pia venye yuko hapa ndani anatusaidia kutoa mkojo. But sasa hii mkojo ya sungura unaiconnect hapa, kuna gutter, una fix pipe hapa hivi. Ukisha fix pipe, hii mkojo inaingia hapa ndani. Na hapa ndani utakuwa umefunika. Sasa pipe inaingia hapa ndani na mkojo yote inaingia hapa. Hii mkojo wakati inachukuliwa inakuwa diluted, then unaweza unapiga kwa mboga zako kama foliar feed. Na tena inatumika kama liquid fertilizer ambayo utaweka direct pia. Ndipo unaona sasa hakuna kutumia madawa, kila kitu inategemea nyingine, ya kwamba mboga imeenda kule chini, kuku sungura wamekula, kuku wamekupa mbolea, wamekupa mbolea imeingia kwa maji, maji kuna planktons ambayo ni chakula ya samaki, then samaki anatoa waste. Hiyo waste inatengeneza maji ambayo iko na nutrients. Hiyo nutrients unaweka kwa mboga zako, naye kwa sababu pia sungura yuko hapo na anatoa pia mkojo na anategemea hii, anakula, anakupa mkojo. Mkojo pia unatumia kama liquid fertilizer ama top dressing, ile foliar feed pia. Na hii kitu inaweza tumika hata sehemu yenye hauna shamba kubwa. Hata hii pia inatumika kama urban farming, si ni kweli? Hii inatumika kama urban farming kwa sababu ukiwa na space ndogo, hata kama kwa rental place, then una set tu kitu kama hiki.
Hope you have learned a lot from Paul, who works with the Rodi Kenya in collaboration with the prisons, who has shown us just but a few of the trainings that they give to inmates to help them in survival once they are out. Contrary to many people's belief that inmates are only confined in a specific room and are exposed to tiresome duties as a corrective measure. I am Andrew Ochieng.